Gavana wa Meru Kawira Mwangaza ameng'atuliwa kwa mara ya tatu baada ya madiwani 49 kati ya 69 kupiga kura kuunga mkono mswada wa kumng'atua, huku madiwani 17 wakipinga ama wakipiga kura kupinga mswada huo. Spika wa bunge la kaunti ya Meru Ayub Bundi sasa anatarajiwa kuwasilisha hoja hizo kwa seneti ambayo itaidhinishwa na kumtimua kiongozi. Iwapo itaidhinishwa, basi atakuwa anatimuliwa kiongozi huyo. Seneti ilimwokoa Mwangaza raundi ya kwanza na ya pili katika jaribio la kumwondoa afisini. Je, watamwokoa mara hii? Ni taarifa yake Margaret Kimathi kutoka huko Meru.
For the benefit of Meru community, I vote yes.
Baada ya saa 4 za kuwasilishwa kwa hoja ya kumtimua gavana wa Meru ofisini katika bunge la kaunti ya Meru, madiwani 49 kati ya 69 walipiga kura kuunga mkono mswada wa kumng'atua gavana Kawira Mwangaza miaka 2 tu ofisini. Madiwani hao waliimba na kucheza bungeni pindi tu walipomtimua gavana.
The ayes have it and the motion is passed and the governor stands impeached by the County Assembly of Meru.
Diwani mteule Zipporah Kinya aliwasilisha hoja hiyo kwa kumshtaki Mwangaza kwa makosa matatu ambayo ni pamoja na matumizi mabaya ya ofisi na pesa za umma.
Illegally revoking the appointment of CPA Virginia Kawira Miriti as the Secretary stroke CEO of the Meru County Public Service Board without a vote of not less than 75%.
I vote no.
Madiwani wengine 17 walipiga kura kupinga mswada huo na kuyataja malalamishi hayo kuwa ya siasa. Madiwani watatu hawakuwepo.
My prayer is the county government of Meru to be dissolved, but not the impeachment of the governor.
Wakati huo huo, mzozo ulitokota nje ya bunge la kaunti hiyo kati ya wazee wa Njuri Ncheke ambao walikuwa wanataka kuingia bungeni na wakaazi ambao walikuwa wanaunga mkono hoja ya kumtimua gavana.
Article 10.
Spika wa bunge la kaunti ya Meru Ayub Bundi sasa anatarajiwa kuwasilisha kwa seneti hoja iliyoidhinishwa ya kumtimua gavana Kawira Mwangaza. Haya yanajiri huku kundi la maseneta likipendekeza kuvunjwa kwa kaunti hii kufuatia mizozo ya mara kwa mara kati ya madiwani na gavana. Margaret Kimathi, NTV, katika kaunti ya Meru.